Mimi upande wangu napinga serikali kwa maana ukipepa mtu mmoja hata kama ako na hiyo ugonjwa tayari utapata, kwa sababu utakuwa karibu na yeye, na unaweza pata wateja ni wawili, lakini wako na pesa ni kama ya mtu mmoja, na wanataka uwasaidie kwa kuwapepa kwa motorbike moja. Utafanya haki kuwapepa kwa sababu hautaacha atupepe mtu mmoja, na ukisema ukipepa mmoja mmoja atapaki kwa sababu wako na pesa kidogo yenye haitatosha watu wa pikipiki mbili. Alafu upande mwingine ndaongelea kuhusu serikali kuumiza wanapotapota, kuwachapa kila mahali kila mara. Imekuwa kama vita. Sisi tunaomba rais kama ni vita atangaze ya kwamba polisi na bodaboda ni vita, ili sisi pia bodaboda ikifika saa 1 tuwe tumejipanga ya kwamba tutapigana na polisi, kwa sababu ikifika saa 1 polisi ndio hao na marungu wanatufukuza sisi, na wakikupata wanakuchapa, si ati kuambia uende nyumbani. Sasa sisi tunaomba serikali Uhuru Kenyatta atangaze ya kwamba kama ni vita, sisi pia tujipange, tujue ya kwamba ni vita. Lakini kama ni kuenda nyumbani saa 1, waseme wakikuja waseme muende nyumbani kwa utaratibu.
Wana bodaboda hawana shida, shida iko kwa serikali, sababu mwananchi wa kawaida lazima afuate sheria ya serikali ambayo vile inasema, lakini ijue pia wananchi ambao wanafanya kazi kwa barabara ni wanadamu, sio kama hao wenyewe wao wako huko na pesa huko juu. Sababu mfanyabiashara akipigwa kwa barabara, mimi ndio nabeba huyo mfanyabiashara, nitatoa wapi mteja wa kubeba kwa hayo masaa? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, vile tuko kwa shida, hata mafuta ya pikipiki pia ingeteremshwa chini. Tunajaribu kuongea lakini hakuna mwenye anatusikia. Tumejaribu kulia kwa muda mrefu tangu hii shida itokee. Hata nimesikia banki ziko zenye zinasimamisha loan kwa miezi 3. Hata mafuta pia wateremshe, ndio kwa maana unaweza beba abiria kwa pesa yoyote na usikuwe na uchungu, kwa sababu hata wanaume kwa nyumba tunalala njaa. Kwa siku asubuhi tuna hata 100 kufikisha ni shida. Na watu wafanya biashara pia wapangwe tu, wakuachiwa distance wakipangwa, si ati wanafukuzwa. Serikali ichukua hatua, iweka askari wapanga hao watu kwa laini paka kwa town mzima, hata penye wauzi biashara bora anaweza pata unga wa kila siku kufuatana na yale masaa. Wasipofanya hivyo, ukora utakuwa mingi na hata vijana wenyewe wataamua sasa kama ni vita ikuwe vita, sasa wapambane na polisi ambao wanapiga wafanyabiashara. Sababu sisi hatubebi wadosi, tunabeba hao wafanyabiashara. Mafuta iteremshe, pesa itupee, ikitaka tukae kwa nyumba, itupee pesa, silete maneno ati kuweka maguru sijui nani. Sisi hatutaki hiyo. Sisi tunataka pesa yetu tukipewa, pewe kwa mkono au tutumie kwa masimu, ili wakitupea hiyo pesa itatusaidia sisi wenyewe kutumia kwa kufanya majukumu yetu. Sisi hiyo tunaomba serikali isikie kilio chetu na itimiza ahadi vile tunataka.
Katika mpangilio wa serikali wa kusema ya kwamba kila mtu abebe abiria mmoja, tunatilia mkazo kwa sababu ya kuavoid coronavirus, na tunakaa mita 1 kutoka kwa sisi kwenda kwa mwingine. Ukiangalia jinsi tumesimama, stage yetu ina utaratibu na hata ina mwelekeo mzuri sana. Mahali ambapo tunaona uchungu sana ni wale watu ambao tumechukua loan ya pikipiki kwa what credit. Kwa hivyo tunaletwa mbio, uchumi imekuwa mzito, kutopata pesa ya kulipia hizo loan zimefanya tumekosa kuwa na amani katika stage yetu. Tunaomba kama ikiwezekana, watutengee wakati mzuri, kama watasema ya kwamba to avoid corona tukae nyumbani, na serikali itupee pesa ili tukazingatie maanani katika kuhofia magonjwa ya corona.
Mimi ni kinara wa hii stage, na sisi kama wakazi wa Bungoma tunaumia kwa sababu kuna area zingine hizo vitu zimeprovidiwa na serikali. Sasa wakileta sisitizo kwa sisi wenyewe tununue hizo vitu na ilhali kuna sehemu zingine wamewaprovidia, hiyo haitakuwa fair. Na masuala ya mask na hiyo kutembea na sanitizer, kama wanabodaboda tumejipanga, pia tunajali afya yetu. Kubeba abiria moja sio shida, Ila uchumi pia imekuwa mbaya. Na ukipata abiria anataka kulipa malipo duni na umbebe abiria mmoja kutoka hapa mpaka sehemu ile ilikuwa analipisha shilingi 100, anataka shilingi 50. Yeye yenyewe uchumi imekuwa mbaya, na kulingana na masaa pia wamepunguza. Sasa unaona hapo hata unaweza enda nyumbani bila kakitu, na hiyo yenyewe ni ngumu kidogo. Afadhali wangelegeza kidogo, so long as abiria hata wako wawili, lakini wako na zile vizuizi za kuambukiza hii ugonjwa, wamevaa mask, alafu wabeba hata wawili, ili at least ukienda nyumbani masaa 10 hivi utakuwa na kakitu kidogo.